Wanjigi viva!
Viva!
Viva vijana viva!
Viva!
Viva kiatu mpya viva!
Viva!
Viva fagia wote viva!
Viva!
We are here to launch this movement ambayo inaitwa Mbogi ya Wanjigi. Mbogi ya nani?
Mbogi ya Wanjigi.
Mbogi ni ya nani?
Mbogi ya Wanjigi.
We are at war, and this is not a class war. This is not a physical war. This is a generational warfare. This is a social change. Na sisi tumechoka with the current government, the current regime. It has deceived the young people. Why should we lie? The current government has lied to the young person pale mjini. Together with some few old wababas in the government, wamekuwa wakitudanganya hapa na pale. That is the war that I'm talking about. That is the war that we are in for it. Na sisi tunaingia hiyo vita. Sisi kama mavijana tumeamua it's time for the young people and we want leaders wenye wanatufikiria. Na ndo maana Eric Omondi akasema fagia wote, sisi tukasema ukifagia hiyo kiatu yote wanaleta kiatu mpya. Tumekuwa tukiona viatu mzee pale State House, viatu mzee zinaingia tu parliament, viatu mzee. Kama hii viatu mzee fagia. Kama hii kiatu mzee fagia. Fagia hiyo mzee. Fagia hiyo kiatu ingine. Tunataka kiatu mpya. Fagia zote, kiatu ni mpya. Fagia wote, kiatu ni mpya. Kiatu ni nini?
Kiatu ni mpya.
Na kiatu ni ya Jimmy Wanjigi. Hii kiatu sasa tutapelekea our endorsed presidential candidate for the youth, Jimmy Wanjigi, next week. We will disclose the time, venue and the location. Tumpelekee bwana Jimmy Wanjigi, utatuambia tu size. Utatuambia tu size yake, tupunguze ama tuongeze. But the point is home. Tunataka kiatu mpya ndani ya State House. Mbogi ni ya nani?
Mbogi ya Wanjigi.
Mbogi ni ya Wanjigi. Wewe kijana mwenye unatusikiza pale mtaani, uko Kitale, uko Bungoma, Turkana, Kajiado ndani, Busia, Kisii, Murang'a, we are coming. Tunakuja kueneza habari njema ya Jimmy Wanjigi.